Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ABDUKIBA ameweza kuwekwa kikangoni na jamaa ikabidi bwana ajibu. ABDUKIBA ikabidi ajibu kuhusiana na ile issue ya video yake pamoja na DIAMOND Platnumz wakiwa wanaenjoy nyumbani kwa DIAMOND Platnumz, wakienjoy na wimbo wa Sumu wa kwake Alikiba. ABDUKIBA alionekana pale. Na jana by the way ndo vita ya kwake Alikiba pamoja na DIAMOND Platnumz ilikuwa imeiva kweli kweli. Mpaka DIAMOND Platnumz akasema kwamba ye bwana alishatoka mpaka na mke wa Alikiba Amira Kesh kimapenzi. Kwa hiyo kitendo cha ABDUKIBA kuonekana yuko kwa DIAMOND Platnumz, watu wakapagawa na wengine wakaanza mpaka kutengeneza picha ABDUKIBA yuko kwenye gari amefukuzwa nyumbani kwa Alikiba na nini, unajua zile. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, watu wakamuona kama ABDUKIBA ni msaliti, kwamba kaka yake hapatani na DIAMOND Platnumz, alafu kumbe ABDUKIBA yeye mdogo wake kabisa wa damu na Alikiba, yeye bwana na DIAMOND Platnumz wako fresh fresh. Kwa hiyo maana yake hata umii kitendo kile cha DIAMOND Platnumz kumtupia maneno mbalimbali Alikiba. Na miongoni mwa vitu ambavyo pia DIAMOND Platnumz aliweza kuvisema katika jumbe zake ni alimwambia Alikiba kwamba wewe una roho mbaya kwa sababu hata mdogo wako wa damu ABDUKIBA umeshindwa kumsaidia akatoka kimziki. Yaani mtu ana kipaji, ana nguvu, anajua kuimba, lakini wewe kaka yake una roho mbaya, umeshindwa kumsaidia ili jamaa naye aweze kujipata na kutoka kimuziki. Anasema kwamba hebu angalia mimi watu ambao nawasaidia, ukiachilia mbali na ndugu zangu, watu baki na watoa kimziki mpaka wanakuwa ni mastaa duniani wanatambulika. Kwa hiyo maana yake ABDUKIBA kuonekana yupo kwa DIAMOND Platnumz, watu kiukweli hiyo video iliweza kuwachanganya sana. Na ABDUKIBA ameweza kufanyiwa interview na Clouds, aliweza kupigiwa simu na akawa ameulizwa na akajibu kwamba yeye alikuwa na mshikaji wake, ilikuwa ni Kidimbwi, walikuwa na mshikaji wake mmoja hivi, na yule mshikaji inavyoonekana ni kwamba yeye yuko peace tu na wale wa upande wa pili kwa DIAMOND Platnumz kule. Sasa yule mshikaji akawa walikuwa wote pale Kidimbwi, yani ABDUKIBA pamoja na yule mshikaji. Sasa walikuwa wanatumia gari moja, yani walienda pale kwa kutumia gari moja, na hilo gari lilikuwa ni la ABDUKIBA. Sasa yule mshikaji akawa ameondoka akamwacha ABDUKIBA pale Kidimbwi. Kwa hiyo ikafika sasa time ABDUKIBA anataka naye kuondoka, chape zake mwendo nyumbani na sehemu zingine, akakuta kuna mizigo za yule jamaa kwenye gari yake ABDUKIBA. Sasa ikabidi amcheki ABDUKIBA, akamcheki yule jamaa, tayari alikuwa ameshatoka Kidimbwi akaelekea Magomeni. Kwa akamcheki yule jamaa akamwambia, vipi bwana, naona kuna mizigo zako hapa kwenye gari yangu, vipi tunafanyaje ijia? Akasema mimi sasa hivi niko Mbezi, kwa kama vipi naomba niletee kwa sababu kesho nina safari. Unaona bwana, nasafiri naenda Dubai. Kwa ABDUKIBA ikabidi awashe gari kutoka Magomeni kuelekea Mbezi. Hakumwambia yuko sehemu gani, lakini alimpa location na nini, hakumwambia yupo kwa nani. Unaona bwana. Sasa alipofika yule jamaa akamwambia kwamba ingia ndani, yani ile sehemu ambapo alifika ABDUKIBA inavyoonekana ni kwamba hapajui kwa DIAMOND Platnumz. So jamaa akamwambia ingia ndani, yule mshikaji wake sasa ABDUKIBA, ingia ndani. Akamwambia bwana, mimi nataka niondoke. Akamwambia ingia bwana ndani, kuna party mnu, kuna party humu kidogo, tuna ki party hapa, tuko na mastaa wengine, tuko na wasanii pia wengine, tunajumuika, tunafurahi. We ingia bwana, mimi pia tutatoka hapa tutaenda wote Tabata. Unaona bwana, sote tunaishi Tabata, tutatoka tutaenda wote kule. Jamaa sasa akaona okay, nikimwacha huyu jamaa ataona kama atajisikia vibaya, kwa sababu ni kweli jamaa ameniomba nimsubirie na nini, alafu tunaishi wote fresh, unajua zile. Kwa hiyo mwambe ikabidi asubirie. Sasa katika kusubiria, katika sasa ile kusubiria akakubali kuingia ndani. Alipoingia ndani tu ndo sasa ile video ya kwake ambayo DIAMOND Platnumz aliweza kuiposti, ABDUKIBA amefika mle ndani akakutana na Simba, akakutana na DIAMOND Platnumz, wakampokea, wanacheka na nini. Sasa ABDUKIBA yeye si kwamba ana ugomvi na Diamond Platnumz, na anadai kwamba Diamond Platnumz pamoja na ABDUKIBA wameanza kujitafuta pamoja. Yaani kipindi wana haso kutoka kimuziki walikuwa wote. Diamond kipindi hicho anaitwa Nasibu, ABDUKIBA anaitwa nani? Sijui Abdu, sijui ni Abdu hivyo hivyo Abdul sijui. Okay. Kwa akasema yani kipindi hicho hata hatujajulikana kwamba mimi ni ABDUKIBA huyu ambaye anafahamika leo, ni huyu ni Nasibu, ni Diamond Platnumz ambaye anafahamika leo. Wote tulikuwa tunajitafuta. Kwa hiyo tulikuwa ni washikaji, tulikuwa tunapambana, kwa hiyo mimi nilipofika pale, anasema sikumuona Diamond Platnumz ambaye yuko sasa hivi, wa sasa hivi. Mimi nilimuona Nasibu, hata vibe ambalo alinipokea nalo mimi nilimuona ni Nasibu, yule mshikaji wangu ambaye tulikuwa tunapambana wote kutoboa kimuziki, yule mshikaji wangu ambaye tulihaso wote kutoka kimuziki. Kwa hiyo ni vibe tu likawepo pale, na akasema pia kwamba jamaa ana appreciate, anaupenda wimbo wa kakaangu Alikiba Sumu, tukavaibika. Wasanii wengi walikuwepo pale, kina Mbosso, kina Jux. Kwa kuondoka nitaonekana labda mimi ni mtu fulani ambaye najibagua, kwa hiyo nikaona sio fresh, ikabidi na yeye ajumuike pale aenjoy na wana. Unaona bwana, aenjoy na wana. Kwa hiyo anadai yeye alifika pale bila kujua ni wapi. Yaani alipelekwa na mshikaji wake bila jamaa kujua kwamba hapa ni kwa Diamond Platnumz. Na right kama angelijua basi huenda asingeingia mle ndani. Lakini ndo hivyo alipoingia na video tayari. Ndo maana jamaa akawa anatukana sana pale kwenye video, lakini kimasihala akawa hataki kurekodiwa kwa sababu anajua hii italeta shida. Lakini ndo hivyo jamaa akasha ajibu kwamba yeye alifika pale bila kujua hapa ni wapi, na akawa ameingia ndani, na alipofika akamkuta Diamond Platnumz, lakini anasema mimi sikumchukulia Diamond Platnumz huyu ambaye kwa sasa hivi ana beef na brother, mimi nilimchukulia yule Nasibu ambaye tulikuwa tunapambana wote katika kutafuta njia ya kutokea kimuziki.